Nimesikia pale taarifa mkuu wa wilaya kuhusiana na shilingi milioni mia ngapi walizoleta 700 na kitu zile 716 nazijua, na sisi tuna kumbukumbu ya maeneo haya.
716.
Kikubwa ambacho tukiangalia pamoja na mambo miundombinu kuwa mizuri, hiyo tumeiangalia, lazima na mambo mengine tujiridhishe. Mkuu wa wilaya hapa kulikuwa na miti ambayo ili shule kabla haijabadilishwa kutoka kwenye chama kurudishwa kwenye serikali, kulikuwa kuna miti mingi sana ambayo ilipandwa na chama, na katika hii era iliyokuja hiyo nimesikia mkuu wa shule anazungumza kwamba wali minimize cost kwa ajili ya kuweka na nini ofisi za walimu. Mimi nadhani ingetosha, kwa sababu hapa ukiangalia ile hela ilipokuja walivuna miti ile, zile mbao hazikununuliwa. Au nadanganya mwalimu? Mlivuna ile miti yote ilivunwa kwa ajili ya kwenda kwenye majengo. Zile milioni 719 hazikufanya nini? Hazikununua mbao. Na iliposhindikana zikaenda kufanya nini? Kutolewa Iungo. Mimi taarifa ninazo. Sasa vitu vingine tuviangalia, hata kama ni majengo yamejengwa, vitu vingine tujaribu cost, kuminimize cost ili vitu vingine tupate vyenye ubora. Kwa hiyo nadhani mimi kama chama nadhani naomba tuwe tunaangalia miradi inayotekelezwa, na tunapofanya maamuzi mengine ya kuchukua vitu ambavyo vimekuwepo, basi hata serikali, mkuu wa wilaya au chama, mkuu wa mkoa, mnawajulisha, ili hata siku ya siku zile cost. Kwa mfano sasa hivi tunatakiwa sisi kupata milioni 45 kwa ajili ya siku kumalizia vitu gani ambavyo havikuwepo. Kwa hiyo nadhani sisi kama chama tuangalie uwezekano wa kushirikishana hata vingine, kama labda kulikuwa kuna labda gema za nini na nini na nini, lakini tukishirikishana ina maana vitu vingine vinakuwa vinawezekana. Kwa hiyo nadhani niombe kamati kama niwashukuru, lakini nishukuru serikali, nishukuru Mama Samia Suluhu Hasani, nishukuru Mheshimiwa mbunge. Hivi vitu haviji kwa bahati mbaya. Nadhani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyozidi kutuletea hela, na sisi hizo hela tuzitambue, na Mheshimiwa mbunge ana nguvu ya pamoja, kwa sababu haya hayaji kwa bahati mbaya. Na sisi wakati mwaka 2020 tulikuwa tunaomba kula, tulikuwa tunanadi watu watatu, Mheshimiwa diwani ambaye ni mstahiki meya, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa diwani, na mimi nikushukuru kwa nafasi yako, naendelea kusimamia, lakini vitu vingine kwa hilo nadhani Mheshimiwa mkuu wa wilaya utazungumza, lakini mimi binafsi kwa niaba ya chama hilo swala mimi sikulifurahia la kufanya mabadiliko ya fedha ilishakuja ambayo iko kwenye matumizi ikabadilishwa ikaachwa ikaweka pembeni ikavuna.
Wataalamu wa manispaa ya Bukoba, kaimu mkurugenzi. Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha kamati ya ujenzi ambayo imeongozwa na kina Jamco ambao wamejenga uzio wa Bukoba Sekondari. Karibuni kata Nshambya. Mimi ni diwani wa kata Nshambya, naitwa Godson Rwegasira Gibson.
Tunaendelea na ziara ya kuendelea kukagua miradi katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba, lakini pia kuangalia kuripoti kwa wanafunzi. Tumefika kukagua shule ya sekondari Omumwani, shule inayobeba wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita. Ziko kazi nyingi zilizoendelea pale. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi pale kufanya kuboresha miundombinu. Imeletwa milioni 716 kwa ajili ya ujenzi katika majengo pale ya madarasa 7, lakini na pia yale mabweni 4. Binafsi sijaridhishwa na matumizi ya fedha, lakini sijaridhishwa na kazi iliyofanyika pale. Lakini bado pale pale pia lipo jengo ambalo liliungua moto, linatakiwa likarabatiwe pia. Sasa kwa kutokuridhishwa na kazi zote ambazo zimeendelea pale, nimeagiza mkuu wa shule sasa asimame, tutamrudisha kwenye mamlaka yake ya uteuzi, wakati uchunguzi ukiendelea pia kuendelea kuchunguza taarifa zaidi. Nimetuma tume ya uchunguzi pale, imefanya kazi pale ya awali, tumepata taarifa pale. Kwa hiyo kulingana na taarifa tulizozipata za awali, nimeagiza uchunguzi mwingine uendelee kufanyika. Sasa wakati uchunguzi unaendelea kufanyika, si vizuri mkuu wa shule akaendelea kuwepo pale. Somebody Saraphina Rwezaura apumzike kwanza, tutamwambia mamlaka yake ya uteuzi, tutaitaarifu ili shughuli zingine ziendelee, lakini una uchunguzi mkubwa pia uendelee. Kama ikaendelea kubainika zaidi, hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa. Leo huwezi kujenga madarasa kama yale ya kiwango kile, hata tiles hayana na pesa zimetumika. Lakini bado pesa ikiletwa inakuja na maagizo yote yaliyotakiwa kutekelezwa. Sasa kwa kubadili mabadiliko yote ya matumizi ya fedha, iko miongozo inatakiwa kuzingatiwa. Sasa kwa sababu pia haijazingatiwa, uchunguzi utafanyika kwa kina kujua haya yote yaliyotokea ili hatua zaidi ziendelee kuchukuliwa. Lakini pia fedha hizi zinapokuja zote, wakati mwingine haziletwi shuleni moja kwa moja. Zikija hata kama zinapitia shuleni, ziko taratibu ambazo zinatakiwa kupitiwa na manispaa ziendelee kutekelezwa. Lakini katika uchunguzi pia tumegundua yuko mhasibu Anaitwa Christina, yuko pale manispaa. Yeye kabla ya kutoa fedha huwa akiwadai walimu pia au watu wanaopata fedha pale waweze kutoa fedha kwanza ndio waruhusiwe michakato iendelee. Sasa naye naagiza kwa mkurugenzi pia huyo Bi Christina asimame kazi kwanza wakati taratibu zote zinaendelea, kwa sababu anaweza akapangiwa majukumu mengine akatafuta mhasibu mwingine aendelee kusimamia kazi, kazi zisisimame, kazi zote ziendelee.